Madara wase wengi. Aliokoka ama ni hivyo tu conscience yake ilikataa?
Hebu nitamuuliza hiyo swali, sikuwa nimefikiria, but hebu nitamuuliza.
Ulize kama ni Mungu alikutana na Mungu akasema wacha aseme dhambi zake zote ama ni aje?
Ni cheesy.
Acha mtakuta hapo na yeye mkiongea mtashangaa sana nyinyi.
Yes.
Habari yenu?
Ellah.
Kwani atatujibu vibaya?
Poa.
Atatujibu vibaya. Ni mkali. Ni mkali. Yes, bwana.
Kiki is here.
Hey, so nilikuwa nawaambia kulikuwa na forestation, afforestation.
Kiki ametujoin.
Kiki. Hi everyone.
Mimi hizo miti zilinichekesha sana.
So hizo vitu za afforestation.
Hizo miti zilinichekesha.
So unfortunately mimi niko kwa gari, I'm on my way somewhere. Kuna mahali mtawali alikuwa amenituma. So I may not be able to attend it full session, but niko hapa. If you see me switching off the camera and the mic, please know niko kwa barabara. There's somewhere Helen has sent me. Kiki is here. Hi, Kiki.
Hi guys.
She's looking, oh my gosh, she's so
How are you?
Karibu.
pretty. Oh my gosh.
It's very pretty, I know, yeah?
Oh my gosh. Kiki, ukiona mtu amekuwa pretty na bila nywele.
Hi.
Basi kuna vile.
Si wase wengi wanaweza pull off hiyo.
Ama.
We, Kiki.
Noma sana.
Hey.
Kiki.
Yes.
Unakumbuka mtawali ya Tusker Project Fame?
Nani huyo?
Ule judge wa TPF mwenye alikuwa na macho ya green.
Kumbe hivyo ndio ni define.
Eh, ule mnaona ule mwenye huiba.
Mimi ni mkonda.
Huyo ndio anakusalimia sasa.
Guys, I'm sorry.
Nili lose weight.
I'm sorry. I don't know your name. I'm pole.
Ndio huyo ana
Umesikia vile describe ule mnono. Mimi ni lose weight, niko na figure 8 angalau.
I had to describe you. Sorry. Pole.
Kuna vile tu wale nilinyima rasa, lakini
So ndio huyo sasa. Oh, okay. Nani Ellah, sorry, take over.
Unajua kuna wenda wazimu fulani wakishikana hapa, story hazitawahi isha na wanajijua, sitataja majina.
Trust, yeah, na hujanitaja ni sawa, hakuna shida.
Mi sijataja mtu, mi sijataja mtu.
mimi nimeona ukinipoint, mimi nimeona ukinipoint, lakini Mungu anakuona.
Mi sijapoint mtu. Unaona, kama unajishuku inaweza kuwa ni wewe. Anyway, thank you so much,
Umenipointa mdomo hivi, nyujure. Nyujure. Huyo nimeona.
Aya, sasa ni mic ya nani yuko na kelele hivyo? Nani ako kwa gari? Ni Rodrigo.
Ni mimi niko kwa gari, wacha nizime.
Aya, tuzimie kelele. Thank you. Sasa tunaweza sikizana.
Ai, ai.
Zima. Yes.
Finally. Nimesikia nikaa nilikuwa naongea na sauti kaa yote.
Finally, some quiet.
What?
Ndio hiyo sasa tunaweza sikizana vizuri. Kila mtu ananisikia sasa.
Hamtachoma hivyo, nitaambia dereva simamisha hii gari, mtashangaa sana nyinyi.
Sawa. Thank you so much.
Hapo ndio mtu imba sasa nimetambua kwamba microphone
Akiona huyu sasa. Hebu sasa wacha niwakaribishe kwa hii session yetu ya leo. Kiki ametujoin. Kiki Wa Ng'endo mwenyewe. A very, very brave woman. Guy.
Thank you.
Wacha nisianze saa hizi. Nitasema sentiments zangu tu along the way. Alafu kila mtu, thank you so much for joining us. This is Zoom Room with Ellah, na mimi ndio Ellah Maina. Inakuanga Zoom Room inakuanga ya J.RODRIGO Entertainment, na J.RODRIGO ni huyo mwenda wazimu mwenye amekuwa akitupigia kelele kwa matatu. He's a good man, good cause, lakini saa ingine kitu inafanyanga hivyo. Anyway, asanteni sana kwa kutujoin, and si tunaweza anza session sasa. Tuko na, in case mko na maswali zozote, just type them hapo kwa nini?
inapatia 1000 marks.
Kwa
1000 marks. Unajua hiyo ni kaa do 1000 marks to any AOV person who joins in.
Bas, watu wa AOV by the way, wanafaa kuwa wakiingia. Naona watu wanaingia mos mos tu session ikiendelea, but maswali ziandikwe kwa chat box, alafu nitazisoma, nitauliza Kiki baadaye. Saizi atatuambia story yake and yeah, let's get talking. Alafu to behave, our mics zikae off at all times and let's be polite, yeah? Vitu zenye tuna type kwa comment section, let's be sensitive about each other's feelings, ndio? Isi place ya kudisrespectiana. So Kiki, mambo?
Iti.
Kasauti kanasikiaje sasa?
Sahii niko poa, niko at least.
Haya, so before uingie hata tulikuwa tunataka kuplay video yako. There's the interview that you had with Tuko. It was a really, really good interview. Ilikuwa ndefu, so it was very, very informative, and I'm sure watu wengi wanaweza kuwa wameiona.
Yeah.
So tulikuwa tunataka kuiplay, lakini ushatujoin, so there's really no need for that because si tutaisikia straight from the horse's mouth.
Kabisa.
Sawa sawa. Sasa si ningependa ujiintroduce kidogo and jifamiliarize na wasee wenye wako hapa.
Thank you guys for this opportunity to listen to my story, even though it's a long one. So hatutamalizia hapa, nitamalizia kwa YouTube page yangu.
Tuko na time.
So by names, I'm Jacqueline Njoki Mwangi, aka Kiki Wa Ng'endo, on all my social account, social media, Instagram, Facebook, the YouTube page, Your Kiki's Chronicles. And I'm single na sitafuti. Kuna kamtu kwenye kananiona hapa nje, wacha tuone kama katafanya kitu. Kasipofanya kitu nitafute mzungu. Sitaki, huu ndio Mkenya wa mwisho napatia chance, truth be told. So I'm very single, but I think I'm dating. I don't know. Sijui anajua story zangu, so I don't know how comfortable he is about me. I hope you get, guys. So yeah, and I'm a beautician by profession. Mi nilisomea Ashley's Beauty College ya Terry Mungai. Na anatoaga vitu mzuri. Ukikuja kwangu nikunyolewe, nikuoshe, nikumassage, utarudi tena again and again. So my barber shop is hapa Garden Estate. Ukishashuka Naivas ama as you're driving on to Thome Road on your second right, utaona kinyozi yangu imeandikwa Serene Barber Shop and Spa. So I would say out of my journey, I bet a kinyozi, not a baby, a kinyozi, and that is what I prefer than a baby. Yes. Anything else? Guess sijasahau kitu.
Hapa papa na hujasahau tuko right on track. Sasa mi nikuulize, hiyo barber shop yako ni barber shop tu ama nikitaka kublow dryiwa nywele bado naweza kuja hapo ama
Yeah. I don't want no lady over there unless you're doing your nails.
guy ni kukatakata manywele tu?
Unless you're doing your nails, ama you're cutting your hair like me, karibu.
Oh. Oh.
But we don't do hair, but we do nails.
Ah.
But okay, ndatafuta dema kwa kifanya nini gel polish. We just do manicure and normal polish. Hatuja advance kwa gel polish. And then it's not big enough to accommodate men and women. It's more of men, but unless bibi yake, yeah, ndio, like me, I have a male client, mi ndio mi hutengeneza bibi yake manicure na pedicure.
Ah, that's nice. At least sai tumejua maybe we can pay you a visit sometime tukiwa side za Thome.
Karibu, karibu, karibu.
Okay. Kiki, unaweza tuambia a bit kidogo tu about your background, like where you came from, a bit about your childhood, maybe kidogo about your family, anything you're willing to share.
Mimi nilizaliwa Nakuru. I was born in Nakuru. There's a hospital ukienda kuingia tu Nakuru inaitwa Annex. That's where I was born. 8th of August. 8th of August. Mi ni 88. I'm that special, man. Mimi ni special. Ya 88. 88 84. I wish ingekuwa 88 84, 80 84, 80 88. Yangu ni 88.
Hey, ungekuwa umemaliza kabisa.
I know, yangu ni 88 84. I was born there, nikareiziwa Nakuru kidogo, then we came to Nairobi with my mom and my sister, na mamangu akabeba siblings wake. So I would say sijakuwa na life mzuri vile, tulikuwa tukikula sukuma ya 20 bob and we are so many, so lazima tungeweka maji. So story ya supu ilianza hapo, watu wakiwa mahali.
Nyinyi ni Wakikuyu.
Ati ndio si hata si Kikuyu, si ndio itoshe bro, nini sweetie, ndio itoshe, there's no food.
Lazima haki itoshe.
Ndio upate at least kaugali ukatutuzi hapo kwa hiyo mboga without kwa hiyo supu, kwa sababu mboga ni kidogo and all, yeah.
Yeah. Yeah. Ni lazima tu itoshe yake.
Yeah, so I would say my upbringing wasn't easy, but I got by.
Nikaenda primary school Riverbank, but nilisomea pia Nakuru kidogo, but I can't remember the school. So nikaenda Nairobi, kwenda Nairobi tukaenda Calif. I schooled in Pumwani Primary School. After there nikaenda Riverbank. So nikamalizia Riverbank standard 8. Kutoka hapo nikaenda high school ya kwanza Kangundo. It was called Kitiwi. Then from Kitiwi I went to Makuyu Girls. Makuyu Girls, I was monolized by a teacher. Huyo kwanza ndamuanika nikimjua, huyo nikimjua.
Ah,
Wacha wewe venye mnasema naanika watu, huyo ndamuanika.
hiyo ni story yenye uliripoti ikafuatiliwa ama tu ilienda chini ya maji hivyo?
So hayo ilienda chini ya maji. Sasa unajua nilikuwa mtoi, wewe unajua kitambo venye stories zilikuwa. Eh? Kama mi nimekaa HIV na HIV for 18 years, you can remember that's around maybe 25 to 27 years down the line, maybe hata asha dedi.
Yeah, ni ukweli. But that's not right.
Yeah, so nikatoka huko nikaenda DN Handa, hapo Naivasha kwa bridge, kuna shule inakuaga hapo hivyo inaitwa DN Handa High School. Nikaenda hapo nika drop out form 2.
So that's the farthest ulienda hadi form 2.
Yeah, mpaka form 2.
Ah, na ulikuanga na ambitions gani as a child? Unaona vile kila mtu alikuwa anasema.
Mimi hata hizi can you hear me?
Guys, tafadhali tukumbuke kuweka mics zetu off at all times unless you're trying to address us. Aya, sorry Kiki. Nilikuwa nakwambia ambitions zako ukigrow up, hiyo time yenye ulikuwa shule, ulikuwa unasema ungetaka kuwa nini ukigrow up?
Mimi hata hizi New Year's resolution zenyu naambiaga Mungu kama kama ni ya misimu, kama si yangu si yangu.
Ikaa tu hivyo.
So mi sinaga hizo, by the way, New Year resolution. Labda niseme tu nirukie kanisani mwaka. Yeah. Nikuwe kwa church.
Hivyo tu.
God anibariki tu. Unajua yeye abariki kivyake. I can't, mi sikumaliza shule, so mi sinaga goals. I would say mi ukaa tu niishi. Mi sinaga goals.
Una freestyle tu.
Mi understand hizo mbama. Haya, kwa sababu mlimake resolution za nini za 2020 ziko wapi na corona? Ole, come slowly.
Kuna wenye wanapata resolution zao, wengine zilipotea hivyo tu.
Ndio nasema mi zangu, I don't do that. So I can't tell you goal ya kuwa.
Yeah.
I had no goal in short.
Okay. Mara mingi kuna, by the way, ni normal sana wasee wengi, especially when you're younger, haukwangi ukijua chenye unataka for your future. So mara mingi tu unaenda tu na hiyo flow hadi ile siku utajua chenye unadai kufanya na life yako. Ulikuanga na hobbies zozote? Ni nini ulikuwa unapenda kufanya? Fun activities? Ulikuwa unafanya nini in your free time?
Yeah, I enjoy cleaning. I would enjoy cleaning my mom's house. Because clean akikuja jioni after jobo, she'll buy me half bread. Wewe unakumbuka siku hizo mkate. Siku hizi hata naangalia mkate inaharibikaga kwa nyumba. Hizo siku my friend nang'arisha kabati ya mamangu jioni na mkate nusu Blue Band jams. Unajua hizo siku wewe unajua mkate ilikuwa nini kwetu. But now there is
Kitu precious sana.
nothing.
Alafu nimesikia ume mention God mara kadhaa. We ni mtu religious?
Nakwanga nimeokoka hata nikiwatukana. David was God's favorite. Mimi ni mtu wa Mungu. Hata hii safari yote I would say siwezi jipat back kama the way I came out. Ni God. God has been with me. Hata sina. Unajua hata Mungu anakujaga kwa masina, za kujagi kwa masaints, kwa wenye wananitukana. Yenye
Anakuja kwa wasee wenye wanamneed,
kama mimi. Kwa hivyo kidogo tu hao watu wa Facebook wenye wananitukana, toa story.
which is true.
Nataka kuongea story alafu kaa mpishane na wewe. Mi yangu ni noma, uwezani nayo. Hata nyi wenyewe mnajua, nyi wenyewe wanaume wenyewe wananiambia, mama, salute if you can come out like that. As in, I did not come out, mi sikusema ati niko HIV positive peke yake. Mi niko na, apart from depression, I don't think I have depression. It's only that I was too quiet on my story. You know, you yourself into something because these things are destroying you. But when you decide to talk about them, at least you calm down, you know, unatulia, unapoa, you release yourself.
Yeah.
Unajua, at the end of it all, atanioa atajua anakuwaga na mark kwa rasa kwa sababu ya what.
Yeah.
Na si ati nilikuwa nikitaka su. Ni ile lazima ni hustle. Wewe kuna udem, can I talk about her?
Yeah, sure. Feel free.
Milele FM. She asked me a question. But right now, nikaa chini ana nikikuja na ni leo. She asked me a question akaniambia mademu wa sales, yeye alikuwa demu. Ndio?
Tumekupoteza kidogo, sijui kuna audio ingine, kuna msee mwingine mic yake iko on na tukusikii vizuri. Christine Adhiambo, I think. Unaweza mute mic, unaweza mute nini yako tafadhali? Michelle, nisaidie.
I think ni Rodrigo.
Ni Rodrigo?
Rod. Yeye ndio kwa noise.
Hapana, sio mimi, ni Christine. Wewe wacha kuchoma, you are burning.
Wacha mics zetu zikae off at all times. Pia ya Nancy tafadhali. Ehe, so ulikuwa unatuambia story ya demu wa Milele FM.
Yes, she told me kwa nini huku cha kwenda kufanya sales hizo, si unajua utu tudem kwenye tu simama kwa super. Wewe niende nisimame 6 hours. Unipatie thao na nitatombwa 30 minutes. Sorry for my language. Nitatombwa 30 minutes na nipewe 5,000. Ai wewe ndo usimame huko.
So we kama Mkikuyu ukaangalia the best thing for business ni ufanye kitu tu rahisi, kitu yenye itakuchosha sana, alafu get do yako hivyo tu.
Si kama Mkikuyu.
Ehe, ni ukweli hivyo tu ndio iko.
Ukweli ni hivyo ndio iko. Kwa sababu ya nini? Nimekama by all means respect to all the sluts out there, as long as wewe ni malaya, hata kama ulikuwa malaya wa mabeste kama mimi, I respect you. Na wanaume waanze kupatia madem do, unajua at the end of the day tunaacha bibi yako unakuja kwangu, na ukikuja kwangu pia vaa karatasi bro, au nijui sikujui. You have your own strain, I have my own strain bra. We kana strain yako, acha mimi nikae na yangu, unajua? Hakuna haja ukaa mcheki, mimi niko na strain. Okay, mimi niko na vitu mbili. Sasa nikupatie what ama nikupatie hiyo HIV. You know, so at the end of it I became HIV. Then what actually
Christine, tafadhali zima mic yako. You keep interrupting the flow. Michelle, unaweza nizimia hii mic tafadhali?
Namzimia tu sahii huyo.
To avoid interruptions kama hizi, because tunashinda tuki break up, tuki break up tu. So Kiki, chenye unasema ni ukweli, kila mtu aya, mic imeenda on tena. Surely. Thank you. Tafadhali to try kuiweka hivyo, to avoid my interruptions. Amesema pole, ni sawa Christine, hakuna shida. Let's just try and avoid your interruption yote. So back to you, Kiki. Ni lazima kila mtu ajichunge, si ndio?
Yeah.
Na unasema you're advocating for, wacha sitaki kutumia hiyo jina mbaya, but
Tumia wewe, tumia. Mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao, nimekuja malaya.
Sawa sawa. Star, okay, malaya as you say, lakini ina soundingi kama jina offensive sana, but ningetaka kujua.
No, let me tell you, it's only that jaribu kuisugarcoat. Why should you sugarcoat it? Call it as it is. Call it as it is, sweetie, malaya. Because I'm one of them, Mr. Danganya, but me kuna ndio nasema je, sin tuko same. Unajua wewe utaua, mimi nikutukane, mimi niuze rasa, mwingine afanye hivi, but tukipelekwa kwa God, sin ni same. Hakuna kubwa, si ndio?
Ni kweli. Yeah, kila mtu, dhambi hakuna kubwa na hakuna ndogo.
Yes.
So ningetaka kujua hii ni kitu yenye unaweza fanya kujisustain like a profession, vile ude wa Milele anakuambia ungekuwa a sales lady, ungefanya sales kama a profession.
Yeah.
Prostitution ni kitu unaweza fanya kama profession na you pay your bills, uweke ujilishe, ujivalishe nguo, ni kitu unaweza fanya hivyo.
Okay, venye niliekewa barbershop na sponsor, hiyo si ni malaya pia? Naweza. Ama?
Okay. Na ningetaka kujua ni kitu unaweza advocatea wasichana wengine waifanye.
Yeah.
Kama tuseme mtu tu hakuwa anajua chenye anataka kufanya na life yake, ana freestyle tu, hataki kuwa daktari, hataki, hajui tu. Unaweza advocate ingie into prostitution. Ni kitu unaweza advise mtu afanye.
As long as you're safe, as long as you're safe, sitadanganyana.
Yeah.
Like yesterday, I think I told you, I saw these two beautiful women.
Yes.
Beautiful. Okay, ona uso, but as long as you're a lady, hata wewe hapo penye uko venye mnaniambia mimi ni msupu, so are you. So I saw these two beautiful women, pregnant women, selling themselves, bruh. Hebu niambie. Eh? Ule mtu anajiriski.
Ingefika hapo.
Nikienda na kamia pale nikwambie mama na kukula na mia hii joto nataka kuisikia nyama kwa nyama, what will you do? Hey, we bro, are you getting the point of it? Out of the point for me selling my ass? No, kwa sababu you're being given money and it's good money. Na ni dakika ngapi hata wewe unajua? Less than 10 minutes mshamalizana na huyu mtu, unajua? Yeah. So I'm here also.
Okay.
Okay, hata kama nimetoka, nilitoka na uchungu, sitadanganyana, hata nyinyi mlisikia. Mpaka saizi, si unasikia saizi sauti yangu at least imerudi kidogo, because I'm a bit relaxed right now. I understand myself why I came out. I came out to cry for that. Unaona hata nikiwa bibi yako, we ni bwanangu. Eh? Sina kuoshea nyumba, nafanya nini? Mimi ni housewife. Kwanza ma housewife, mimi ndawa advice usikae kwa nyumba, ekewa ka biashara.
Yeah.
Afadhali hata ukiwa ukiamka unatoka kwa nyumba saa 5, you go check on the biashara and come back home, kwa sababu mzae wako akikufa utaanzia wapi? Utaingia kwa hii story yetu ya upoko. At the end of the day, truth be told, sweetie, hata kama umesoma, kabla hiyo job come through utafanya nini?
Okay. I'm sure kuna mtu unaongelesha huku nje, kuna msee ana resonate na story yako.
No, no.
And
If there's a slut, if there's a malaya like me out there, and I anajua ako, shikilia, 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 because it's true at the end of the day, sweetie, sita kudanganya. Unaona hata wewe chali yako ama bwanako, eh? Atakuja apatane na mimi huku nje, unajua? Na mimi akiniofa do sita kumpe, unajua, kwa sababu at the end of the day we ni bwanako, wewe umekuwa fiti kwa nyumba, mimi ni hustler bado, maybe niko kwa madhangu, eh?
Yeah.
Bwanako akamanipatie tao tano, hiyo tao tano sijang'ara nayo.
Umeng'ara nayo.
Ah, salafu hiyo sales ndaenda guy, nilipatana na tudem tuwili tutatu leo, hao wenye wanafanyaga sales visu, si ati si job, but then niliwaambia na waheshimu kwa sababu hao wacha tutafute venye Mungu alisema utafute. Pia yangu ni ya kutafuta, lakini si ya kutafuta in the right way, unajua? Mpaka niliwaambia big up, kwa sababu wewe una imagine sales kutembea, wacha supo unasimama place moja yenye udemo wa milele alikuwa akiniambia hawa wanaenda kaguo, unajua sales. Kwa sababu wewe kuja mpaka kwa kinyozi yako za nini nini, eh? Mpaka unaangalia huyo dem, hebu imagine umepewa sales na kunanyesha, unafaa kuuza vitu.
Haitaweza.
So big respect to those ladies when you all decide kwenda the right way. Mi si yangu si the right way na siwezi advocate for it, but kama uko hapo na itakusaidia kama mimi, utatumia akili ufungue kinyozi ni sawa. Lakini sasa kama uko hapo hivyo na bado you're not building yourself out of that thing, unajua, kwa sababu sita kudanganya, hakuna demu mwenye anatakaga kulala na mwanaume tofauti tofauti. It's every woman's dream, nizae nipate hiyo baby bump, I'm married, a white wedding, you know, hata wewe unajua. But sasa wewe unajua mashida za ziko Kenya, job hakuna. Utafanya nini? Haya, kama saizi hiyo story yetu ya Septrins, saizi Septrins hakuna. Niambie katoto Kenya kako 12 years ama hiyo 18 yangu kame test positive, kataanzia wapi? Tutangoja mpaka kadedi ama kafure vitu mwili?
What do you mean haziko?
Yeah. Yeah.
Oh, what do you mean haziko? Like haziko kwa shop ama haziko kwa hosi ama how do you usually get them?
Kwa shelf shop, no, mi I attend Coptic Hope Center. I think you know where Coptic Hospital is. Sasa yetu people living with HIV and AIDS iko nyuma ya main hospital. Sasa saizi hatupatiwi Septrin. Unajua mimi nilianzaga na hizi Septrins. So ujue saizi kama saizi danganya since my operation, sijui ni operation ama ni stories za Septrin, kwa sababu I think Septrin ilianza kupotelea potelea hapo. Mi since my operation I've been passing loose stool. Nimekuwa na shida ya tumbo, you know. Yeah.
Yeah. My God, that's really sad because kama hakuna madawa kama hizi, then vile tu umeuliza mtu mdogo kaa huyo amepatikana kwa mgonjwa anafaa kufanya nini?
Hiyo ni kumaanisha tuna madwa in short.
You guys want to kill us, ama wenye the guys who are responsible for hizo dawa zetu, they wanna kill us. ARVs Mr. Kata, ARVs ziko. Si nilikuwa na shata mchana. Ndio hii, for those who don't know and sing.
Ulinionyesha. Tuonyeshe vile zinakaa tu.
Nah, no problem.
Yeah. Oh, okay, nice.
Imeandikwa TLD. I don't know what it means. Don't, msiniulize maswali. Si kubwa na ni moja tu per night. Are you seeing it?
Ah, kila siku kamoja kamoja tu.
Siku tu kama mtu wa pressure. Kwa hivyo muache kutuogopa, mtuoe. Mi singekuwa hapa, ningekuwa na mtoto wangu, mzee wangu, tunakula dina saizi ama tushalala. You know? Eh?
I think it's a
Mi kuna AIDS, mi hata nataka kama it's possible on this platform of yours, you get mimi nasimama kama mtu wa HIV and AIDS. Nataka mtu wa cancer, nataka mtu wa depression, nataka mtu wa pressure. Sisi wote tukae chini tu evaluate, mtuambie tofauti yetu sisi wa virusi na hao wa hizo conditions zingine, difference ni nini? Ni dawa, ndio tuko na virus, tuvae condom na unioe bro. Tukifika kupata mtoi twende hosi, ni insatiwe sperm yako basi.
Si poa. Watu wase wenye wako na HIV wanakuanga stigmatized, na sijui ni aje tunaweza kuwa tukideal na hii stigma. So you Kiki unafanya poa sana. Si uliniambia unataka kuwa an activist, yeah? So tunafaa kueducate watu against vitu kama Ushaanza kuwa activist.
Nataka kuwa nishaanza. Nishaanza.
Ni nini umekuwa ukifanya as an activist?
See, I'm already here and I'm campaigning for it. Yeah.
Kuambia na story, talking to people is how you've been advocating for people living with HIV.
Yeah.
That's a really good thing. And I'm curious, ulianza ukiwa, how old did you start? How old were you when you got into prostitution?
Wewe, ndakutukana. Si nilikwambia usiniongeleshe vibaya.
At, oh,
Okay, I'm kidding, I'm kidding. No, no, I'm kidding. Kidding. Okay, mi nilisema kama ulinisikia, mi sikuwa poko poko as such. Mi nilikuwa poko wa mabesti, unaona? Sasa we ni Ken na kuna Steve hapa.
Oh.
We tukimalizana naye si utembeze kiatu, si umeboeka na mimi? Ai, Steve ako hapa hivi anaweza. Siwache tuendelee na Steve. So that is how I would say mimi nilispread. Na of course tukikutana na Steve itakuwa condom, si ndio? Kidogo kidogo, Steve anaona, hii mali inaweza, acha niende. Bila bila, ai bila bila na mimi sister yako, ninunulie test tupime, then sasa najua condition yangu, mimi nijue yako, we know what's the next move. Yeah.
Aki, we ni brave sana, we ni brave. So, ulianza,
Sasa ndio nakwambia mimi sikuwa poko. I can't, mi ni poko, mi ni class ya poko, but class tofauti. At least mi ni poko cheap.
Class tofauti.
Mi ni poko cheap tuseme.
Unajiela.
Kwa sababu sijaienda brothel by the way. Wacha sasa niwachapie story ya brothel. Nishaenda brothel mara hiyo na nilisema, na saizi nasema kwa hii platform yenyu, mtu wote mwenye ashainiandika kwa brothel yake akuje aseme. Mi niliendaga brothel mara moja asubuhi, hakuna breakfast, hakuna lunch. Client akaingia saa 10 akanichagua. Unajua brothel mnaekagwa kwa platform, as in mnaekagwa kwa kiti. Nataka number 1, nataka number 2, ama anachagua na macho alafu anaenda anaambia mwenyewe, mwenyewe anakuja na kuita. So I was then at around 4, 4:30 tukaingia, mi nikamchapa massage. Mi ni beautician, so massage yangu alienjoy. Nikamchapa massage tukamaliza, njoti moja ikaweza hapo 1 2 1 2 1500 zangu nikaingiza kwa mfuko, nikachukua pesa zangu nikaenda kwangu Ngara. I used to stay Ngara. No, don't try to laugh. Enjoy yourself. Ulisema tunajienjoy, laugh. Laugh ukiona ni funny.
Tunajienjoy hapa, ni story tu tunapiga.
Haya, sasa mimi nikachukua 1500 zangu, sijai rudi brothel tena. That was not my calling, I would say.
Haikuwa vibe yako hiyo.
Oh no, mi si poko bro. Alafu unaona already I'm already sick. Sasa una imagine pale ningesamba wangapi kwa sababu hey, we mi ya chwani twende hivi. Ai bro, chwani, chwani. Acha ni deal na hizi genital warts roho safi. Hata wewe unajua.
Ni ukweli, ni ukweli. Ni vizuri kujielewa hivyo. Alafu sasa uliendelea hivyo hadi at some point ukadecide utaacha and then you started your barber shop, ama hiyo story iliendaje?
Yeah. No, nilichapa chapa raundi, nikaandikwa Unilever. I was the best barber, by the way, but nowadays I don't shave. Niko na vijana wa hiyo.
Oh.
I was the best barber. Unilever walikuwa wamefunguliwa salon. Si unajua Unilever, Inda?
Eh.
Walikuwa wamefunguliwa salon. So salon na barber shop. So mi nilikuwa barber na kuosha na kumassage. So come, if I'm busy wananiambia round 2. So anakama naangalia ananipata nikiwa free. Mavinyozi wamekaa hapo wanaume. Mi nilikuwa star. Ushaisikia star? Eh? Niko nikijigonga kifua. Sasa story kama kifua, si story yangu yenye nilitoa juzi, unajua?
Eh.
Yeah.
So it seems uko na story mingi sana, sio hii yenye tu umecome out nayo juzi. There's a lot more to Kiki than just her being HIV positive. Hata sio hiyo si story tunafaa kuwa tukifocus on, tunafaa kuwa tukiangalia other aspects of Kiki, si ndio?
I know. I know. I know, yeah. So,
Ah, wase bedhe, naangalia comment section hapa, watu leo wameongea. Sijui kama watu washaikuwa active hivi. Wase wanapenda honesty yako, wanasema si nikusome tu comments kidogo kidogo kabla tuendelee.
Roho, niinue roho bana.
Ah, wacha nikuinue roho. Wasee hapa wamekupenda, wanasema thank you so much for your honesty. Kuna dem anaitwa Aurelia Sharon alikuwa wa AOV. Na AOV, hiyo nitakupatia story yake, but ni ya Helen Mtawali.
Okay.
It was an online music competition na students wake, most of them hata ndio audience yako yetu ya leo. So thank you.
Ule dem mnono, ule dem mnono.
Ati yule dem mnono.
We, mwalimu.
Yule dem wa mastori mingi.
I want to try and see whether I can sing for God if it's possible. Si ati najilazimisha.
Oh, wow. That's nice.
Wimbo moja.
Oh.
Nice, yeah.
Yeah.
Ah, unaona hivyo ndio connections zinamikiwanga Helen. Ndio student mwingine huyo hapo.
Kabisa manze, I'm so impressed.
Hey, unafaa, you should do something about that.
Nakwambia. Kabisa. Kiki, my number is 0722 693 2798.
Aurelia, mwandikie hapo inbox.
Utanitumia.
So Kiki unaambiwa, Aurelia anasema, I know this guest lady, her story inspires me so much. Anasema you're quite a survivor. Naona wengine hapa chini wanasema, ebu wana praise God tu juu yako. Kuna mwenye anasema hapa, David anasema it's such a coincidence, alikuwa na watch video yako ya YouTube alafu akakumeet live kwa e-session na hakuwa na expect kukumeet hapa, so amebambika sana.
Nani kama JR Entertainment? Nani kama JR?
JR Entertainment inafanya vitu kama hizi. JR, tuambie kitu kidogo, umefika home?
Bado sijafika home, nakwambia dere vile anaendesha hii gari. Mimi nakwambia nasikia ni kana fly bana venye dere anaendesha hii gari.
Eh.
Anyway, endeleeni na show.
Sawa. Ni tunasoma comments kidogo hapa tuinue spirits kidogo. David Mwangi anasema there's always a chance for redemption, mwisho ni kifo. So kama mtu bado hajakufa, uko na chance ya ku make the most out of your life. Hata kama hauko umeget direction at some point, life ni kubwa sana. You make mistakes and you learn from them, na tunaendelea tu kuishi, si ndio?
Yeah.
Ah. Hizi comments zinanibamba tu, ati life kwenye streets kakiumana, achia Mola Maulana. Enyewe mazee tunabambika sana because yeah, you're keeping it real with us. Kiki is on fire, you're such an inspiration. Keep pushing, keep fighting.
Me, I'm cook.
There's so much love out here. You're a strong woman, Kiki. Umeambiwa I love you na kina Vivian Wamboi. Una inspire watu huku nje because of how real you're keeping it and you're brave, hauogopi kusema hii story yako, si ndio? So hebu nikuulize, can we talk about youth empowerment kidogo? I'm sure majority ya audience yako hapa ya leo ni wasi wa youth. And kama vile wesa umejitambua and you went to beauty school, you're a professional barber na umefungua barber shop yako, ni nini yenye unaweza tuambia?
Yeah.
What experiences from your story can you relate na Our everyday lives tu, ni nini unaweza ambia wasee just to empower the youth na machallenges zote zenye wanapitia, ni nini inaweza saidia msee kujiground na ajipate ametengeneza, amefanya something meaningful with their life kama wewe?
Wa, mimi nilitombo matako na mbele ndio nikapata inspiration ya kinyozi. Wawa wawa, mimi si hakuna, mi sijasoma. So hata hiyo swali I was to ask you again what you mean by inspiration. What do you,
Ni vile sikusikii, sijakusikia hapo.
There's a word you've put yenye umeanza ndio uniambie sasa, sijui ni mimi sitakudanganya, mi sitadanganya mtu.
Youth empowerment.
Yeah. Jipange.
Youth.
Mimi vitu kwa ground ni different, bro. Kwa sababu ukiniambia hivyo mi nakwambia wewe tafuta sponsor akuwekee biashara yenye unaelewa. So beauty
Ni sawa tu, kila mtu
Atafuta sponsor hiyo story.
business.
atajitafutia life lesson yake hapa.
Atafutia sponsor.
Ati?
Achana na Rodrigo, si nimekwambia kichwa yake huwa inaruka saa ingine. Ni sawa, kila mtu ata get lesson yake yenye anataka kusikia from story yako. So living with HIV.
Yeah, kwa sababu let me explain myself. My mama never saw anything good from me.
Yeah.
My family never saw, kwa sababu sita kudanganya, mamangu ako na do. Uncle yangu alifikaga majuu akapewa loan 500K na mamangu ndiye anunue gari. Unaona? Mimi nikifungua kwa kaunyozi kamili, kwa sababu kuna watu wenye walikuwa akisema ni kaunyozi.
Yeah.
Hiyo ni kinyozi. Serene, hata si kinyozi, inaitwa Serene Barbershop and Spa. My friend, kuja ukae hapo hivyo upatiwe service ndio utajua ni kinyozi, kwa sababu there's some guys who are wewe kwenda huko unaringa nako kwa kinyozi. Wewe sifungue yako tuone kama utanifikia. Open your own. Eh? Sorry, nilikuwa wapi?
Yeah.
Mimi huvuta bangi, so I tend to forget.
Mwambie aonyeshe yake ndio tujue yeye ni bazenga.
Kabisa kabisa, hebu ambie.
Kila mtu aonyeshe kitu yenye ako nayo.
Yeah, unanitukana over my story na haujui of course ndio nitoke sweetie, sitakuda.
Ni sawa. Ye hana kitu yake hata.
Nilikuwa na kitu kuonyeshana, nilikuwa na kitu yenye najua mtanisaidia, kwa sababu najua Wakenya na pesa ni ngumu kutoa, so at least nimejitoa. Mi nilikuwaga malaya wa mabeste, because there's a difference ya malaya. Kuna wa call girl, she doesn't come out of the house, "Hey darling, I need you at whatever," unajua? Saa mimi naweza sema na sponyo wangu, cause nilikaa kwa nyumba for one year ndio nifungue biashara yangu, and I opened it because that is what I understood. My mom had a salon, so naweza sema hiyo story ya beauty ilikuwa kwetu na salon ni nini, but mimi hata alitufunguliaga, mamangu alitufungulia kinyozi na nikambembeleza sana afungue Pangani, akakataa, akastick tao. One year alilipa rent 25K for one year, inakuja pesa ngapi? Hebu niambie hizo pesa zenye aliwaste. And then on top of it alifanya renovation pale, eh? But wewe Njoki, kate kiti ya 55K, kwa sababu mi viti zangu za 55K isipokuwa moja na I change by God's grace very soon. Corona ikiingia, mi ninunua kiti ya 55K, mamangu mwenye namuomba ka 70 anakataa nako, na ujue ni kiti hii ni kitu yenye hainiongezei any, hainirudishi do, unajua, eh? Me, I like my life is the finest, I would say. Did I get I'm not a boss, I'm not a boss bado, but I would say I live to the best. My barber shop is to the best. I try, mi mwenyewe kama najipa vizuri, mbona nisipatie ama clients wenye wananisaidia nijimaintain? You know? So naweza sema
Usiwapatie nusu nusu, you give them yote.
yeah, so ndio mi naweza sema mi sijui venye naweza encourage mtu. Mi chenye naweza sema, tumia condom ukitombana.
Hiyo ndio advice tu unapeana.
Na unajua ndio nasema sijui, si kumaliza shule, so unless ukuje unajua hiyo biashara uniambie ni how to go about it, ama a certain biashara, cause hata mimi I was helped venye nilifungua biashara yangu. There's a friend of mine, mumuita Vision. I won't mention his name kwa sababu apendi, but kwa simu yangu he was mi mwandika Vision kwa sababu alinisaidia kumaintain hiyo kazi. Unaona sijasoma, so alinisaidia calculations, kujua profit, kujua loss, hivyo vitu kama hizo, unajua. So it's all about wewe jitolelee.
Mi unaona sikusoma apart from huyu one of my clients namwitaga Vision, alikuja akanisaidia kunitarira how things are done. Eh? Singejua any other. Yeah. So for anything, wewe si unasoma, endo andikwe kazi ya hiyo kazi yenye unasoma. Ukifikiria kitu ya biashara, go open that biashara. Mimi I have nothing to tell you. Ya kinyozi ndakusaidia, ndakuonesha kwenye inanunuliwa. I might even help you to design the room. You know, by God's grace nipate pesa. Kinyozi yangu. Ai, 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 itakuwa moto kama story yangu. Moto kama story yangu.
Itakuwa the talk of the town. Kila msee atakuwa na kama kinyozi.
Yes. Karibu.
Wow. That's nice. That's really nice, Kiki. Sa hebu nikuulize, umeishi na HIV for a big part of your life, and I'm sure life yako ili change.
Yeah. Yeah. Of course.
Before you became positive, life yako ilikuwa different sana na vile ulitest positive.
Yeah.
Experiences zako zimekuwa kama nini? Like si umedeal na stigma, vitu kama hizi unadealingi nazo aje? Ni challenges kama gani umepitia?
Ukishakuwa HIV positive, unatengeneza wall mbele, side, side na nyuma, na kichwa pia unatengeneza wall. That's the only way you can survive.
Una block out kila kitu.
Kila kitu. Mi nakwambia stigma yenye nilionyeshwa, shosho yangu akikuja, alikuwa akikaa Nakuru, akikuja Ngara, she would follow. Alikuwa akiona ndajidunga niweke damu pale. Unaona hata nikijidunga niweke damu pale itakuwa isha dead by the time wanakunywa. Unajua? And then mi si sadist, afadhali nikuue, nikushike nikuue ama nikupe visu. Unajua? Kwa nini kuue na ugonjwa, you know? I don't see the need. Kwa ujue history ya stigma yenye watu wananitukana, I was spreading it. At the end of the day, kabla ya HIV mimi nishike ilikuwa, who am I to come and remind you to wear your condom? Wewe vaa condom kivyako bro.
Yeah.
Eh? Kwa sababu unaona kama vaa condom singepata hizi genital warts. Sitakudanganya, hiyo kitu ni chungu. Ni chungu. Watu wa Google ni batata, you know batata, it's skin that's growing on top of skin and you have to, lazima uichome ndio itoke.
Now that must be uncomfortable.
Uncomfortable. Wewe unajua pussy huko ndani nyama venye inakuwaga soft. Ndaingĩragia nyamũ ĩyo kũu thĩinĩ. Niko nikimaliza, unajua napaka na kio ikiwa kwa bed, na cheki pussy yangu ndio napaka penye the affected places. Nilikuwa nikishuka na kojoa mara 4 by force by fire, ndio hiyo burning sensation i calm down. Unajua? So it's hell on earth. Mi nimekuwa hell on earth. It's like life yangu ni kama imekuwa cursed. I would say that hopefully it's gonna change now that I'm out. Hopefully I'm gonna get someone who's gonna love me for me, you know?
Yeah.
Yeah, so
Na economically, your state of HIV yako imekuaffectaje economically? Kuna time ushaikosa job kwa sababu mtu alijua that uko positive ama umepotea kidogo, Kiki?
Ni mtu amenipigia simu. Nani ajue wewe isipokuwa nilijitokeza? Wewe unajua venye watu roast watu. Walitafuta picha yangu ya kuniroast hawakupata.
Aki watu hurostiana sana.
You know? Eh? Ai, mi ni queen, queen. Niliambia hata Edgar Obare na nataka asikie. He has nothing on me. Nimejianika. Hata watu wa Facebook wakitaka story walete. Please, by all means, bring it here. I want to see. Mi nilijianika kwa sababu at the end of the day, let me tell you, honey, I have a cousin.
Uko ready kudeal na hizi vitu zote.
Good. Now that I've remembered this story, I have a cousin. So there's this guy I had dated before I came out last year, August.
Yeah.
But this guy, all through, tulikuwa tukitumia CD. Sasa sister, sasa huyo cousin yangu si tumeanza, ni cousin ya mother but ni kama age mate yangu, so she's supposed to be my auntie but I call her my cousin. She's called Wangeshi.
Yeah.
Aiguke na mabeste make. Eh? Ananiambia, unajua niko na namba ya nani ndampigia. I'm like, bitch. Sorry. He's on Facebook, ashaona, hata labda aliona mbele yako. Eh? Hata labda, alafu wacha nisikudanganye, mtu wote mwenye alilala na mimi bila condom, mimi si unakuja unani kwa nyumba yangu. Imagine kwa nyumba yangu mimi bed sheets nafuliagwa na msichana wangu wa kunifulia nguo. Eh? Hiyo sabuni yenye nanunua nafanya barber shop and spa ndio ninunue hiyo sabuni. Maji the same thing I pay. You yourself, you know everything you use is money. Lakini hawa watu wanakaa, eh? Nafikiria mtu atajiambia kwa sababu Nani ana akili wewe? Si unaogaga asubuhi? Do you wait for the rain to come for you to take a shower? No. There's water in the house.
No.
Eh? The same thing ndio nataka wanaume pia wa appreciate zao.
Yeah, you have to take care of yourself.
Unajua mi ni bibi yako, nakaaga home. Nikikuja nyumbani saa zingine wage ya bona sama upate do. Nipatie tautani niambie hii si shopping, go spoil yourself. Wewe unafikiria ndafeel aje?
Nakuelewa. Ebu, na nikuulize, much as ni responsibility ya kila mtu kujichunga, before you have sex, make sure that utatumia protection tu ndio ujichunge.
Yeah. Yeah.
But then nikuulize, as a person living with HIV, unaweza sema ni responsibility yako kuambia ule msee mwenye unalala na yeye, kumnotify tu about status yako, ndio tu, as in, is it something that you should do ama ni ajipange?
One thing, ajipange. Number two,
Mm-hmm.
Kitu moja, haunijui, sikujui.
Aha.
Sikuja na test kit tuone, na nikikataa kutest unimange na CD kama unaona nakataa, kwa sababu maybe I know myself. Unajua?
Mm.
Si ni kweli?
Yeah.
One thing nilisema kwa story ya Tuko, mimi kuna boy mwenye alikam prominent, tukashikisha mogoka pale shopi.
Mm.
Mimi hushikisha by the way mogoka pia. Kwa hivyo mtu mwenye anashikishaga mogoka na ako area code, ongea na mwenye nini ako na namba yangu nivutie Katambe weekend inshallah. Aya, tukaenda tukashikisha mogoka shopping center. Tukapanga ni aje, we kesho tuonane kesho na mimi uje na kuja na test kit na kadhalika. Nikaambia sa chonjo. Of course I had not told him. So when he came I told him before we tested. Akasema it's okay, let's test again. Tukatest ikatoka mbili. Unajua pia ananicheki anajua wewe wacha uongo. Hii supa yote hii imebeba nini? You know, we tested.
Imebeba nini?
Haiwezi kuwa.
So we tested and it came out.
Haki ya nani Kiki, unanibamba nisikudanganye.
Ai bro, bado, bado, bado.
Iza hii endelea, sorry, sorry, sorry.
Eh? Yeah, we tested. After that, we had our thing with a condom and he went. Na akanidanganya atanipatia pesa za shopping nginya ũmũthĩ ũyũ, na nilimuitisha kwa hiyo show ingine nilipiga na Joe Nyaga. Nikamwambia wewe hata kama ni katao mbili bado ni pesa na nataka by all means.
Atume do ya shopping.
Yeah, hata you can imagine how many years is that? Ilikuwa 2015. Nitumie tao zangu mbili ndio nichukulie kiatu tao ya mtumba.
Yaani amekataa na do tangu 2015.
Msivadi.
Si fiti.
Aliniambia atanitumia shopping, sasa ndo namchongoa atume. Ai wewe, lipa deni.
Mm.
Lipa deni.
Watu wenye wanakataa na madeni za watu wamulikwe.
So after huyo kukakuja na mwingine wa Afghan.
Mm-hmm.
Huyo Afghan alinimanga hivyo na nishamwambia.
Mm-hmm.
Alafu wewe unataka niende nikiambia kila wewe sasa hivi nimetoka na bado messenger yangu imejaa. Bro. Ai, afadhali nijitoe.
Bado watu wanadai.
Sasa walk down the aisle very soon, who knows?
Hey, congratulations, tunakuwish all the best. Kama hiyo ndio unataka, may the universe be in your favor.
Saying maybe, I don't know. I don't know.
Kama hivyo ndo God atataka, si hivyo basi ndio ita happen.
Kabisa.
Ona, I'm curious about reason yenye ulidecide ku come out publicly kuambia dunia nzima that you're HIV positive, na hizo guts zote ulitoa wapi?
Ndio.
Si utuambie ndio hata sisi tukaziokote huko.
Mi ni ngori. Mamangu hata niliambia sistangu ambie mamangu alizaa. Shetani mwenyewe alinizaa. Eh?
Tukuogope.
Ati?
Tukuogope, we ni ule mbaya.
Not in a bad way, but ile me I don't. By the way, let me tell you.
Na.
Wanajua nilifunguliwa na sponyo hiyo nini? Hiyo kinyozi.
Hiyo barber shop. Mm-hmm.
Jua mi waambia, mi by the way I'm an open book, ni ile tu story ya, lakini kuna boy mwingine mi huenda kubaia nini, kubaia Mumbi House. Yeye uniuliza, are you taking any other drugs?
Mm-hmm.
Naambia ARVs.
Mimi hata nitaenda chemist, leta Durex mbili hapo. Nipatie. Leta Durex mbili, bro.
Hakuna kuficha.
Yako ni ai, inaficha nini? Si mimi ndio naenda kumwango, kwani tuna mwango na wewe?
Hakuna, hiyo ni business yako.
So ndio nasema wanaume pia wasiogope kwa sababu wewe nipatie Durex, nipatie Durex hapo.
Si kitu ya aibu na si kitu ya kuficha.
Yeah, you're protecting yourself. And then another thing, nyinyi kwanza wewe na mwenye alinipigia Rodriguez, nimesikia mkimuita Rodriguez.
Rodrigo ako hapa na unaweza muita Rodrigo, J yoyote.
Hey, yes, huyo
Julius.
Ndio mimi, sema sema.
Jay, our babies na tuanze stories za sex na mimi nikelelea the whole world
Kiki, kuna vile una mic yako sijui ka uko mbali nayo, kuna vile una break up kidogo, hatukuwa tumesikia chenye umesema.
Kiki niambie, nasikia.
Rodrigo azime mic yake alafu tutasikia Kiki. Rod, zima hiyo mic yako.
Oh, sawa.
of sexual things, watu how people should be safe, venye watu wanafaa pia kutestiwa hata mkimeet within 2 days or even hiyo siku, unajua, so that you're comfortable. And then hata upatikane ukiwa negative, muendelee kutumia CD kwa sababu wewe, for example Jay, wewe umesota si dem yako ai na Kim pale ako na kaka, ndakudinywa na Kim na bado ndakuja unidinye na ndachukua HIV pale nikuleta na test, unajua.
Kabisa kabisa.
So we have to talk, we have to educate people about sex. Okay, nilitoka kwa sababu ya hiyo ugonjwa sana na hizo magenital warts na pia nianike familia yangu kwa sababu najua kuna families kama yangu na kuna watu wenye wanaumia.
Yeah.
So many people have reach out wa rejection plus what I have. But sasa unaona mimi yangu ni HIV na hizo genital warts, mi niko na mbili plus sasa depression, hizo rejection, hizo ujinga zote. But mi ndasema ukweli. Jay, hello.
Sema sema, niko.
From my talk, do I from what we are talking right now, do I look depressed to you? If I may ask?
No. No. Wewe kwanza unakaa dem unakaa uko on point yani.
Not
Wewe
Uko levels, hakuna kitu unaweza
No, I'm
ukumbuki hata day one tukiongea vile tulikuwa na psych nikaa tumejuana sijui for 5 years.
kutishia.
No, I know. No, I'm asking that kwa sababu watu wanani advise niende counseling, even though leo nimetoka kuona a certain doctor and he's also a counselor, but pia yeye nimemuuliza akaniambia, okay, you don't look bad apart from your story ya rejection, hii story ingine you're talking it okay. Na hiyo story ya rejection imeniisha kwa sababu kuna huu interviewer sijui ni nani watuko ni editor ama something, alikaa akaongea akaniambia nafaa kuachilia hizo vitu in case, okay, sikuwa nimeziachilia because I wanted for people to know kuna hizo stories za rejections kwa family. So that's why me, I would say I came out also because of what I have, what I added on top of what I have, and also for that rejection kind of thing. Na pia nataka kuleta, kuna boy mwenye nataka kuleta kwa hiyo panel yenye nini, hopefully ndapata airtime kwa any channel, ama tukae tu pahali watu watch tuongee about watu depressed, yeah, tuseme story kuwa depressed, mi niseme yangu na HIV yangu na hizo, mi niko na hizo zote, but nataka kusikia another side of a depressed person so that I understand, is it that I'm depressed ama mi ni vile nilikuwa nimenyamazia story yangu and I wanted to talk it out.
Actually we Kiki, hata sasa ndio unaongea sense. Leo asubuhi tulikuwa tuna discuss na psychologist, counseling psychologist best yangu fulani anaitwa Dr. Mary. And Dr. Mary was telling us tunaongeleanga kuhusu vile tuko depressed, but so many of us si depression, ni stress tu tuko nayo. And actually one of the reasons why mimi I engaged hata tukianza kuongea vile tuko tunaongea is because nilikuwa nataka watu waone kenye mi naona, which for me I saw is you had an opportunity to destroy a lot of things, but you decided wacha mimi nijibebe kwanza. It is my challenge, it is my weight, wacha nibebe kulingana na vile najua, and that thing mimi ilinibamba because I sat down and thought, how many people have I heard who were in the same situation as you, lakini walibehave vibaya na badala ya kuongea about it wakakuja wakaanza kumess around. And there's something that
Not messing around. And I can give you two stories. There are two ladies that I know. Na wanalala na ma boys, I would say young, young men wanalala nao even na wako HIV positive. So we have to preach about condom and testing. Hata kama ni sugar mami wako ama maybe ni ile unaga mtu wa kutomba, so unatafuta mtu mshosho, sorry for that name, unatafuta mtu mzee ndio hata at least kapancha atachukua. Si unajua watu wamesota, hata nyinyi mnajua hivyo.
Kabisa kabisa.
So we save our young, young youths. Eh? Nasikia homa HIV ni kama ati ni kama homa. Nani amepermit kitu kama hiyo?
Homa.
Who has permitted that, you know?
Si poa.
Hata kama mnasema niko nikiwa watu hawatumii akili. Mimi sasa nataka kwenda kusaidia kasichana kenye kako Homa Bay. Unaweza kuwa na kasichana kanajaribu kujisustain kwa sababu kanajaribu kasilale na hao watu, kanajua story ya huko kwao, lakini at the end of it udem anataka do, lazima udem avae viatu, ang'are, atengeneze nywele, anunue pads. Sasa huyu mtu ataenda kudinywa asahau pads for 9 months.
Actually Kiki, mi napenda venye ulikuwa unasema Kiki, vile ulisema, nakumbuka tukiongea vile ulisema kama unapea dem pads mpe pia na condoms.
After 9 months Kabisa
Ona.
kabisa kabisa, kwa sababu it's not our responsibility to know kama I'm very sure unaona watoto wa ushago wao manganiana kwa mapepe, hata nyinyi mnajua hivyo. So you can imagine na ushago ndio hawana hizo pads. Unajua akipewa pad aekelewe condom sita hapo juu. Next time wakienda wapewe pads, the same thing. Twende homes, home from home to home, hizo za ushago zenye wako na wasichana. Let's talk to the parents. You know, talk to your kids about sex. Me see, I think me, I became sexually active when I was around 16 or somewhere there, or 15 or 14. I can't even remember. Eh? Na nili break your virginity na neighbor. Ile time yenye tu unaona huyu boy anakutreat poa nini nini, anakubuyia tu vitu. Of course, one day one time atakuomba, utampea roho safi. Ujue mtu kama ako na ukimwi ama ako na nini. You know.
Kabisa kabisa. Ellah amekuwa, Ellah uko wapi? Ellah amenyamaza. Ellah, una contemplate nini?
Ellah ananipangia kuniuliza maswali.
Hapana, hata si maswali, ni internet yangu imeanza kufanya ile kitu, ndio nilikuwa naimonitor kidogo, but bado na follow.
Oh, yeah.
Yeah, bado niko na nyinyi.
Let me tell you guys the reason why mimi nilitaka Kiki akuje is because when Kiki and I were talking, yani tuliongea na Kiki mpaka I sat down and thought, what if sote tungekuwa na what Kiki wants us to see, as in ni sawa, there's all of this happening, but at the end of the day, what if we all took responsibility of who we are and ourselves and the people that we are sleeping with? Usilale na mtu tu because analalangwa naye, as in, na kama unataka kulala sio shida, just use protection. That's the point that Kiki is trying to drive to people and for people to hear. Ama Kiki, nimekosea?
Ah, hujakosea brother, na tusaidie tusichana twetu na pia nyinyi wewe kwanza Jay. Ukienda kwa demu yako ama wako unamwacha katao mbili bro. Ajipange, unajua kama hata ako kwao.
Nisimtoke hivyo bure.
Eh, bana ona ni manga, ona ni manga, manga ni kazi pia nilipa.
Ehe.
Ai, wewe.
Kiki, niliona kuna dem fulani alikuwa na complain hapo juzi bana, boy anataka kumanga lakini hataki kumwekea do. Ebu, sasa mi wacha nikuulize yangu moja, mi najua hela anajipanga internet. So saizi penye umefika, what's the next step forward for Kiki sasa? As in plan sasa ni now people know your story, people know who you are, people know what you stand for, because now people know you want to advocate for one, number one is safe sex.
Yeah.
Number two, you want to advocate for people to know, people to be knowledgeable about the use of condoms and the use of protection. Because kuna kitu ulisema time ya nani? Kuna kitu ulisema time ya Tuko wakikuinterview, you said if someone sat you down at 18 and taught you about sex education, Wewe una believe haungekuwa hapo penye uko?
Siwezi believe hivyo sana, but ni vizuri, afadhali ningeambiwa nijiingizage kwa shimo nikijua, kwa sababu si unaona nimekuwa nikitombana na watu wazima, watu wamesoma.
Ukijua.
Mi sijasoma, natombana na watu wenye wamesoma, wenye wanajua condom ni nini, but still they ain't using it, unajua.
Ehe.
So I wouldn't, okay, tujaribu, let's play our part as adults, tusaidia hao watoto.
Yes.
Hiyo yeye akifail hapo ni pake, kwa sababu of course hao wenye nimekuwa nikilala nao wamefail kwa sababu ni watu wazima na bado wanafikiria ati mimi niko safe, ama Jackie macho zake hazionyeshanangi hivyo.
Jackie mwili yake ionyeshanangi.
It shows kwa kit ndio utajua ni aje, udem ako fiti, sawa, wacha tumangiane hivyo, lakini na ni kwa leo, kesho wacha kwa udem sikai na si bibi yangu. Hata ukiwa bibi bado ndatoka nitombwe na ndatomwa na Kim, na Kim ako na ukimwi na ndakutetea.
Sasa, hebu let me ask you, so what is
So you're not either married, either single, you're not safe. Hata ndio nakwambia kuna best yangu najua yeye umango na ako na bwana, yeye umango nje na maboys bila hata condom, maybe saa zingine, I don't know, she's HIV positive, but sasa hebu niambie kama ana mangago hivyo, eh? Kwa sababu maybe they have oh, and they're using a condom, but sasa kwa sababu ya, of course sitakudanganya, hakuna mtu hata wewe saizi J, enda upimwe tu, wallahi billahi, your life will totally change.
Hiyo ni dangerous. Yeah.
Utashindwa uanzie wapi umalizie wapi.
True. Yeah.
Yeah.
Sasa, what is the future now for Kiki? As in, penye Kiki amefika sasa, what is the future plan sahi for Kiki sasa? Nimesikia ukisema pia unataka kuimba.
Sasa
Hiyo story tumeiba sana.
time, sawa, labda mnipatie tu airtime niende niongeleshe watu hii pia tukiwa na wewe, kwa sababu naona wewe ni kama wewe to inspire people. I don't mind taking just going to talk to children, unajua, but of course munichote bro, niko na kinyozi na niko na nyumba nalipa, ama kama si hivyo mnunue mzigo, mnajua venye iko, so utakuja na karatasi by all means.
Lazima, lazima. Ama saa ile J.RODRIGUEZ Entertainment tuko na event tunaleta wasee wote wa makeup na kinyozi huko kwako.
Bro, hapo utani and then ndio nasema aje, sitaki kurudia upoko by all means. So mkinisupport job yangu, of course I'll be able to pay my bills. Why do I need to sell myself? You know, I can now I can nini, as long as hata mkinisupport nipate do poa, mi mwenyewe ndajichukua, ama nikwambie Rodriguez, mi natoa kambao, we toa whatever unatoa, Helen pia atoe chenye anatoa, twendeni Homa Bay road trip tu, twende tuchekia watoi, kama ni pads tuongee na gava tupatie pads plus condoms, twende tu supply, unaona vitu kama hizo. I would say right now I have, thank God I have a biashara, I have good workers, so me I'm able to talk about my story, to go and inspire someone the way guys are saying I'm inspiring them here. You know, it's all about protection. Hiyo Homa Bay, ukimwi ifai kuwa homa, inafaa kuwa ukimwi, na ukimwi ni mbaya. You know?
Kabisa kabisa. Haya. Ellah, you have something to say? Nataka sasa tuachilie Kiki at least answer labda 5 questions only, alafu sasa tumrelease ndiye aende apumzike kwa sababu hiyo sauti yake isiumie. Ellah, you have something to say? Ellah, network yake imeleta shida. Acha ni read comments hapa akinini.
Ngoja nimuulize swali.
Sawa.
Kiki,
Oh, haya, Mtawali ndio huyu hapa.
Yeah.
Haya, Mtawali twende.
Kiki, Kiki, una wa junior ama umesema hujaolewa, una mtoto ama hauna?
Sina mtoto na sitaki, sweetheart.
Oi, oi,
Nda adapt na atalelewa huko kwa asitaki akuja hapa.
dada.
Unajua, of course kuna party nini nini, nyi mkuje, of course we'll have a bash nini nini. Mtu huyo anaona mama anakunywa, mama na smoke fegi. I don't want that. Wacha akae huko ajue what life is. Unajua akiwa huko hivyo ndio hata kama atakuwa na special life, but atajua nikienda mbaya huyu mama akiniachilia ni hivyo, mambo yangu imerudi back to zero. Sababu so many kids wanatoleagwa homes, then you bring them, you don't take care of them the way it's supposed to.
Unajua, at least kwa home wanajua by 9 wanafaa kuwa, ni kama boarding school. By 9 wanalala, by whatever time amka, enda shule, do whatever your birthdays tunakuja tunakufanyia. Unajua, ndampatia maisha mzuri, lakini akae huko ndio apate kichwa.
Sawa. Your daily routine, asubuhi ukiamka, what does your daily schedule look like?
Yeah. Saa hizi niko home tu, sijarudi bado job. So I just wake up and just take a chill kwa nyumba tu. Unless I have maybe interviews ama nini since I came out. Na kwaga tu chilled out, I would say. Ma biashara yangu right now, okay, siko poa kwa sababu sijalipa rent ya one month, but job inaendelea poa, I would say. I thank God sikulalaga na hao ma clients. Ningekuwa nimesota, you know. Ningekuwa nimesota mbaya, yeah. But I thank God. I thank God for my clients, for my workers, for the lady mwenye amenikombolesha huko, cause hii time ya COVID for the alinisaidia. Tuseme hii time ya COVID tu alinifavor. Na ni God, si mimi.
Oh, yeah. Kuna wakati unaamkanga tu unasikia you just don't like the life.
Yeah.
Are there times you just wake up and feel very discouraged?
I would say every day since every day apart from today. Apart, I would say every day. Nini Helen, after my interview with Lynn, nilichukua mchele that, you know mchele, the one we put kwa pombe una dose.
Yeah.
I took 13 of them and I still woke up feeling okay. Na mimi sijakuwa nikikula poa, sijakuwa nikinywa maji poa.
Yeah. Yeah.
Eh? Now you can imagine grace yenye niko nayo.
Yeah.
No, my grace is over me, hata mi mwenyewe sijielewi. Unajua, cause it would have been my fourth suicide. Hiyo story ya suicide nitaichapa maybe kwa channel yangu, inshallah, by God's grace, if I'll stay there.
You definitely will be there.
Yeah.
Wow.
Na historia ni nini, nilikuwa nimesahau kuambia historia ya ICU. Mimi nishaingia ICU 6 hours.
Yes.
I recovered after 3 days. History ya Margaret Wanjiru kuja kutuenjoy alikuwa ICU, huyo labda
And being over your own eyes.
ICU you recover days.
Ngoja kidogo Kiki.
Let me
Evelyn, hebu mute hiyo mic yako kidogo. Evelyn, ngoja kwanza. Hebu rudia Kiki, ati ICU imefanya nini? Kiki.
Nasema history ya ICU, ati Margaret Wanjiru alikuwa ICU. Mimi niliingiaga ICU my first suicide when I was 12 years. Na I recovered. I nili get into my I went back into my senses after I think 2 days.
They are That is right. That is right. Even though gentlemen,
That is right. I think acquired
even though
Aki, I can't hear you.
I think it's Evelyn. Evelyn Amos, please mute your mic.
Sorry, nimemute, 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 endeleeni, nimemute.
Evelyn. Okay. Kuna mahali hapo katikati tunakosea, tunakosa kusikia. So ati
Kiki, you were saying ulisikia at 12 years old, ulisikia ICU at 12 years old.
No, nili attempt suicide. Ikabidi nimepelekwa ICU kwa sababu nilikuwa nikigo. So nikakaa ICU for 8 hours Mpisha. Na Mpisha the best place waliona wani dump ni ward ya H, watu wenye wako V. Na unajua siku hizo AIDS ilikuwaga nini. So labda mimi hata niliokotaga ukimwi yangu huko, but sijui, ama maybe walinitest wakaona niko positive ndio walinitupa huko, I don't know. But hiyo ndafuatilia if they have records, ndafuatilia hiyo story. Maybe, I don't know, sijui, but nimekuwa nikimangwa bila CD, so bado hata kama sikupatia huko, hii huku nje lazima bado ningepata, kwa sababu I've been sexually responsible, truth be told.
Kiki.
Okay, sawa sawa, awesome.
Hiyo ngoja kwanza, hiyo story ya kuwa sexually irresponsible ni kitu tu ulifanya consciously ama ulikuwa unasema ah, kama mbaya mbaya, or you think you would have if you wanted to unge
Yeah. No, I wouldn't say kama mbaya mbaya, you know, mi natafuta do, na ndio nimesema wewe ukikam Helen unataka kunimanga,
Yeah.
si kuja na CD. We ni mwanaume, mwanamke, beba kondom zako, unajua at the end of the day ndio nimesema mi yangu ilikuwa tunashikana na wewe Helen, tunakaa 6 months ama 2, 3 months, tunaanza kunimanga bila CD. Kwani mi ni nani? Nilishaambia hao watu wawili, mmoja akanimanga bila, akaenda za hizo mapreps. Kwani ndashindaga nikiambia kila mtu Helen? Sasa saizi nimetoka. Sasa everyone knows, and still Sikosi wanaume wenye wananiambia wananitaka hata we date. Yeah.
Sawa.
Yeah.
So, guys, I think all of you have heard from, of course, Kiki. Kiki, asante manze, wewe ni awesome yani. And by the way, this is not the last show we are doing together. By the way, jiambie tu hivyo. In fact, saizi niko na
Ai, me I'm game. I'm game.
this is not the last.
Do, bora kuna do. Usifanye Kiki asumbuke.
Hakuna kitu ya bure, hakuna kitu ya bure, hakuna kitu ya bure.
Bana, we, Jay, wewe. Jay, nitafutie kitu bana, nilipe wangu.
Ngoja, Kiki, cheki. Unasikia huyo mwenye anakwambia kuna do, huyo ndio judge wa TPF. Hebu mwambie na ako na macho ya green. Hebu mwambie atoe do sasa.
I know. Oh my God.
Kiki tumesikia hiyo story.
We, nilikuwa nikimwonaga asema, we, huyu judge, huyu, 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 huyu.
Ule mnono, ule mnono.
Ah, we acha hizo hela. No, I had to describe you the best way I know how. Unajua?
I think you're awesome.
Haya, oh, Ellah.
Yes.
Ellah ndio huyo amerudi finally.
Wow, you're awesome.
Alikuwa ameenda fasting, ndio huyo amerudi. Ellah.
Ndio hiyo sasa amerudi and aki nasikia nimepata a lot lakini
By the way, Kiki, ngoja, ngoja Ellah. Kiki. Ngoja, ngoja Kiki. Umesalimiwa na dere wangu sana mazee.
Mwambie nimesalimika na umwambie avae condom.
Niko nazo kwa gari.
Haya basi. Hapo kabisa.
Haya, Ellah, twende sasa. Tuambie Ellah, what do you want us to do now, Ellah?
Mi nasikia vibaya sana nimehata that last segment, lakini uzuri ni tunairecord na tutaipost YouTube for anybody else mwenye amehata kama mimi.
But nice.
And then mtu asikuwe na gaps zozote.
Yeah.
Hata we're actually out of time, but mi tu niko grateful sana kwako Kiki, and usha pass message yako that kila mtu anafaa kuwa responsible for themselves and for their actions. Hatuko huku kuchungana.
Yeah.
Yes, ni vizuri kuchungana, lakini hawezi depend on wasi wengine wakuchunge kama wewe hujajichunga, si ndio?
Yeah.
Aya, mi nimeshukuru sana and I'd like to end the session hapo unless mko na maswali na mnataka kuziuliza. I hope maswali za kila mtu zimejibiwa if there were any.
Na watu wasisahau waende kwa Kiki. Kama mnataka pia kuona Kiki muzi yako kwa YouTube channel yake, you guys can get her there. All social media platforms za Kiki. If you want to meet Kiki, you take selfie na yeye pia ni sawa, utampata pale kinyozi yake, lakini usiingie bure, unyolewe pia. Ala.
Kabisa.
Sawa, follow,
Tusirudishe Kiki huko, tusirudishe Kiki huko nyuma, tuende na do.
Tuende na dojo, tuende na jo wangu.
hakuna kwenda, hakuna vitu za bure.
I know. And my parting shot is, I would like to apologize for those wenye nili affect, whether wife ama mtoto, but wewe kama mwanaume kaa na bibi yako.
Hakuna kwenda bure mazee.
My friend, shimo ni ile ile, only that maybe Helen ako na mahips na matako kubwa, mimi niko somewhere. No, so shimo ni ile ile.
Kiki, wacha uchokozi bana, wacha uchokozi. Unaweza sema hivyo unajua yangu ni flat jamani.
So tafadhalini, let's be safe for anyone affect.
Oh, guy, tunasikika huku.
Mwambie simu.
For anybody naweza kuwa nimeaffect kwa na ama nimesema sincerely apologize.
Dere wangu anasema simu ni tofauti, wewe waacha wewe.
Ati?
Dere anasema shimo ni tofauti.
Anasema ati dere wako.
Ai wewe, shimo ni moja wewe. Wewe. What do you mean shimo ni tofauti? Ya matako ndio tofauti bro. Wewe acha hizo mambo yako huyo. Wewe.
Wachana dere, amechanganyikiwa vile ameona venye unakaa uko msupu. Wewe wachana dere.
Ni sawa basi.
Yeah, ndio nikisema kidogo kidogo tu ndio nilikuwa nikisema I want to apologize by all means kwa mabibi, watoto wenye maybe the husband waliwa affect maybe while they were pregnant or whichever way, I don't know, but please, please, by all means usinipime na macho.
Kiki, asante sana. Tuambie.
Test kit ziko ni 500, hospitali ziko VCT, I think it's still free.
So kama una do, endeni mpimwe, endeni mjue your status. Mkishajua state, hata mi nikiwa positive wewe uko negative, sweetie, you can still marry me, you can still have me as a wife, cause ni ugonjwa tu kama any, kama depression, kama pressure, na meza tu dawa mara moja. So hakuna hata mtu apart from me venye nilijitoa, hakuna mtu mwenye angejua story yangu, unajua. So let's be careful, let's keep safe and let's pray for one another and let's grow together. Si ati kwa sababu mi ndasaidika niachilie Jay na yeye ndiye aliniweka kwa platform, unajua. Pia mi na Jay namuinua pahali kwa sababu yeye ndiye alianzana na mimi, na pia mtu kama Lynn Watu, no, those are people that I'll make sure if my YouTube page grows, you guys have to grow with me. You know, the same thing applies to you guys. You sell me, tunaseliana, tutaidhania, you know, it's all about helping each other.
Yeah. Yeah.
As we grow, tusaidie pia utu tutoi wenye tuko huko. Venye nimesema, mimi I don't mind. Job yangu ikirudi fiti naweza kuwa nikitoa kambao, Helen anatoa yake, Jay yake, wewe yake. Tujue tutafanya nini. Hata afadhali tununue pads na hiyo kachwani ama hiyo kamia, twende tu supply tu, na katika hiyo harakati twende kwa gava watupatie condoms. Yeah, I'm out, people.
Thank you.
Thank you.
Umesikia Kiki? Umesikia Kiki chenye amesema, hata there's nothing I have to add on top of that.
Yeah.
Stay safe na tupendane, si ndio?
Kabisa.
Yeah, follow our YouTube page na Instagram kama umemiss any of this content. Tulianzia 7:30 and we've been on for an hour and a half. So kama umehata, check it out on YouTube at J.RODRIGUEZ Entertainment, na ya Instagram ni jr_en.t_group. Ziko hapo, zimetypiwa hapo kwa chat box. So yeah, thank you so much for joining us. Mbarikiwe and have a good night.
Haya, asanteni, kwa heri. Good night. Thanks, guys.
Good night, Kiki. Bye.
Good night, Kiki.
Thank you for joining. Bye.